La Sang'alo, kaunti ya Nandi, wameona mwangaza mpya wa kunawiri baada ya kuachana na shughuli zao za pombe na kujihusisha na miradi ya kilimo. Lekishon Laban amezuru eneo hilo la Sang'alo alikotangamana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika kijiji cha Kapkorio, kata ndogo ya Keblonik, eneo bunge la Mosop katika kaunti ya Nandi. Tunatangamana na kundi hili la watu waliokuwa waraibu wa pombe, lakini sasa wamebadilika. Licha ya hali mbaya ya barabara, wenyeji wetu wanaandamana nasi hadi maeneo haya ya vilima vilima vyenye mandhari ya kijani kibichi na ya kupendeza. Shughuli za kilimo zinaendeshwa eneo hili zima, lakini kwanza tunakaribishwa kwenye gala la kuweka mazao. Tukidhani ni kujionea mazao, kumbe wametuandalia mchezo wa kuigiza. Wanaigiza walivyokuwa walevi.
Mimi nasema lete tembu yala. Lete ilivyo.
Hapa kuna vipawa vya kuigiza. Uwezo wao wa kutuchorea taswira ya hali zao za kitambo unadhihirika. Wanaanza kwa kutuonyesha namna walivyokuwa wakipika pombe, kuwakaribisha na kuandalia wateja. Kisha wanatuonyesha vurumai zilizoandama, visa vya kuvamiwa na polisi na hasara waliokuwa wanakadiria. Mama huyu kwa jina Clara na mzee wake ndio wanaongoza. Lakini Mama Clara ni askari wa nyumba kumi, alihusika pakubwa katika shughuli hii ya kuwakamata watengenezaji na wanywaji wa pombe, licha ya kuwa sasa anaigiza. Safari yao ya mabadiliko ikawabishia hodi, kwanza kwa wahubiri, kisha watu wa miradi ya Nandi. Nyimbo zao hizi zinaashiria mabadiliko yao. Baada ya uigizaji, siku iliyofuatia tumeamua kuzuru miradi yao na pia kupata wanayoyasema kuhusu safari yao ya mabadiliko. Na mtazamaji, kutoka vifaa vya kupika pombe kama vile kangara na mitungi hadi kwenye vifaa kama hivi ambavyo ni pamoja na mashine ya kuweza kushona gunia za kilo 50 ili wauze viazi vyao. Ni wakulima ambao wameamua kwamba mabadiliko ya maisha kutoka ulevi na utengenezaji wa pombe ni jambo la kwaheri.
Kabisa.
Miradi yao ya kilimo inapigwa jeki na kamati ya maendeleo ya kijamii eneo la Nandi, CDDC. CDDC wanashirikiana na mpango wa kitaifa wa kilimo mashinani NAGRIP katika kaunti ya Nandi.
Kaamua tu niwache hii pombe sababu niliwahi hata kuumia mguu yangu wakati nilikuwa nakimbilia hao askari wananifuata.
Wenzetu ngine akaniambia sungewache hii vitu. Sasa nikaambia nikiwacha nitalisia nini watoto?
Lakini tumekimbiza hawa, tumekimbiza hawa mpaka siku ingine Lerita mwingine akaingia akasema tukutanishe hawa mama, hebu tuende tuwazungumzie.
Kundi hili ni la akina mama, ila hawajawaacha nyuma wazee wao.
Lakini siku ile zingine naenda kwa tembu,
Unachukua vitu kwa nyumba,
hata nachukua vitu kwa nyumba, napika watoto. Lakini siku hizi tumbo tumekuja kidogo kidogo tu.
Wanasema mui huwa mwema, lakini wema wa kubadilika kutoka kwa utengenezaji wa pombe na ulevi unahitaji uhimili.
Hawa hii group waweze kupewa nafasi ya kutembea kuangalia nchi zingine Kenya hii, watembee waone Wakenya wengine vile wanafanya, alafu wao wakopi wakuje fanya hiyo kazi, kwa sababu kuna wengine hawajatoka 1 kilometer.
Please assist such a people, wasaidie watu kama hao ambao walikuwa wanatengeneza pombe, wengine walikuwa wanakunywa pombe.
Akina mama katika eneo la Keblonik Sang'alo Ward, kaunti ya Nandi, wamesema kwamba mabadiliko kutoka utengenezaji wa pombe hadi katika upanzi wa viazi ili kuweza kupata riziki ya kila siku ndio hatua wanayoichagua. Kwa hivyo wanasema kwaheri kwa pombe na wanataka mabadiliko mazuri. Lekishon Laban katika eneo la Sang'alo, TV47.